Nchi ya Tanzania haikujumuishwa kwenye orodha ya nchi ambazo zitakubaliwa kusafirisha watu kwa njia ya ndege hadi Kenya, huku serikali ikisema kuwa orodha hiyo iliafikiwa kufuatia jinsi ambayo mikakati ya kuzuia msambao wa COVID-19 imewekwa katika nchi jirani. Aidha, hii leo waziri wa uchukuzi hapa nchini James Macharia ameweka wazi kuwa ndege kutoka nchi ya Tanzania hazijazuiliwa kutua nchini Kenya na kudokeza kuwa sekta ya uchukuzi kati ya nchi husika zimefanya kikao ili kujadiliana swala hili.
We have agreed on all issues, and that advisory which was given by Tanzania Civil Aviation Authority yesterday, we believe by end of the day it will be reversed with regard to the Kenya Airways flights from here to Tanzania.
Jumuiya ya Afrika Mashariki imeziomba nchi za Kenya na Tanzania kuafikiana katika swala hilo na kuhakikisha kuwa wanakuza utalii uliokuwa kati ya nchi hizo mbili.
We managed to clear the issues we had with my colleague, my counterpart in Tanzania. We never stopped those flights. They never stopped our flights. And this very, very minor issue has been sorted out. And we believe that if not today, by tomorrow, we shall find Kenya Airways flying again.
Miongoni mwa nchi ambazo zimepewa kibali ya kusafirisha raia hadi nchini Kenya ni pamoja na Korea Kusini, Japan, Canada, Ethiopia, Uswizi, Rwanda, Uganda, Namibia na Morocco. Jiji na Magondu, K24 Wikendi.
And we have agreed on all issues.